Dakika ya pili tumefanya makosa ya kizembe ya kuweza kuruhusu goli la kizembe kabisa, lakini vile vile tumekuja kuruhusu goli la pili. Kwa hiyo magoli yaliweza katuvuruga. Niwapongeze wachezaji wangu, walirudi kwenye game na kuweza kupambana na kuweza kusawazisha kwa goli mbili. Lakini naweza kusema kwamba kwetu sisi leo haikuwa game nzuri na wala hatukucheza vizuri kama jinsi ambavyo Simba tunatakiwa tucheze. Goli mbili ni sio goli chache, ni goli nyingi katika mechi ngumu kama hii ya leo. Mimi naweza kusema makosa yalikuwa ni ya timu nzima. Hatukucheza vizuri kama timu na ndio maana tumeweza kuruhusu magoli na hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama timu hatukucheza game ambayo tunatakiwa tuicheze, game yetu ya Simba. Kwanza Shomari anaumwa na tulikuwa tuna beki mmoja wa kulia, kwa hiyo kitu ambacho hatukuweza kumbadilisha. Lakini huwezi kubadilisha, ndio mchezaji anaweza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa karibuni ya timu nzima. Kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima, lakini una sababu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Izra, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko, tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Swali la pili ni kweli nitaka kumtoa mtu mwingine, lakini sikumtoa kwa sababu ile tayari alikuwa amekwisha umia na kuomba kwamba atoke yeye, na kaona basi haina shida, ikabidi nikafanya mabadiliko ya kuweza kumwacha mtu mzima na kumtoa mgonjwa. Tulianza na hodi wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeweza kuwatoa, ungeweza kuwatoa wote. Na ndio maana tulifanya mabadiliko kipindi cha pili kuweza kumtoa mmoja na kumuingiza Mzamiru na baadaye kumtoa Kanuti na kuweza kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba game imekuwa ngumu kwetu. Timu nzima haikucheza katika kiwango chake na haikuwa siku yetu nzuri kwa kweli. Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo, na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi na nafikiri tumeweza kupata goli la kusawazisha na tungeweza kutulia, tungeweza kupata hata la tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine.